Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amemshtumu Rais William Ruto kwa kile alichokitaja kama kuharibu uhusiano wa Kenya na mataifa jirani.
Naam, Kalonzo anasema ni kutokana na Rais Ruto kukubali kufanyika kwa mkutano wa waasi wa Rapid Support Forces wa Sudan kufanya mikutano ya kuunda serikali mbadala.
Na Emily Chebet na taarifa zaidi.
Akizungumza katika eneo la Ruang'ondu huko Kirinyaga ambako alikuwa amehudhuria sherehe za harusi, Kalonzo alizamia suala la waasi wa Sudan wa kundi la Rapid Support Forces RSF na haswa mikutano ambayo amekuwa akifanya hapa jijini Nairobi na washirika wao, lengo likiwa kuwafikia mkataba wa kuunda serikali mbadala katika maeneo ambayo wamedhibiti. Kalonzo akimkosoa Rais Ruto kwa kuwaruhusu waasi hao kukutana humu nchini, akisema kuwa hatua hiyo inahatarisha usalama wa Kenya.
Hii sio nchi ambayo sheria mwenendo wetu umekuwa kugonganisha nchi. Ulikuwa kazi yetu ni kushikanisha wananchi wa Kenya na eneo nzima. Mimi binafsi nimefanyia nchi ya Somalia kazi nyingi zaidi.
Kalonzo akisema kuwa serikali imekuwa na hulka ya kukwaruzana na majirani na kuingilia masuala ya kisiasa ya mataifa mbalimbali, jambo ambalo lilichangia kuiletea Kenya aibu kwenye kinyang'anyiro cha wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC, ambao aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga alikuwa akigombea.
Sio Raila alishindwa na mtu wa Djibouti. Kasongo alishindwa kwa sababu ya kutokuwa na uhusiano mzuri na marais wengine. That is the whole thing. Because Raila alikuwa hata apigi kura, marais wenyewe ndio anapiga kura. Rais wa Uganda anapiga kura, wa Tanzania anapiga kura.
Kulingana na Kalonzo, kuna haja ya serikali ya Kenya kushirikiana na mataifa mengine barani Afrika ili kufungua nafasi za biashara na kuhakikisha usalama ya kudumu humu nchini.
Kabla Uhuru kutoka ama immediately left, DRC became a member of East African Community. That is how tunaweza kucreate soko moja ya watoto hawa. Hiyo mchele wetu ya hapa Mwea tungeipeleka mpaka Kinshasa, mpaka Khartoum, mpaka kila mahali na kubuni basi nafasi za kazi. Lakini huyu jamaa aliyoko mamlakani anataka kuharibu uhusiano wote huo.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.